Alafu Ruto na Jambasi Kajwang' TJ na mama mmoja bana Jambasi ambaye alisumbua Sonko wakati alikuwa speaker hapa na county na assembly. Sasa wameshirikiana kutusumbua. Ninauliza TJ Kajwang', nasikianga ya kwamba wewe ndio sijui wewe ndio mkuu wa majajes ya People's, sijui People's Theater, sijui People's Theater. TJ Kajwang', ya kwamba kama nyinyi wanaume na ODM muende mshughulikie mambo ya Kenya Airways ambayo imebaniwa Zambia. Jinsi Daniel Wanjala alisema jana ya kwamba wabunge wa Kenya ni wajinga tena kwa hali ya juu. Ujinga wao iko spidi ya hali ya juu sana. Ya kwamba kama Kenya kilo kuchao tunapoteza umuhimu ya Kenya, tunapoteza haki ya Kenya. Kiwanja yetu Ruto ameuza akishirikiana na mkora mwenzake mkubwa. NHIF wamekula hawa wakora wa ODM ambao walikuwa jana Bomas kupiga wananchi, kupiga Morara, hawataki kuongelea mambo ya NHIF. Na ukienda Luo Nyanza ndio kuna jambazi. Na hii nataka kuweka wazi wazi, sikuli kwa gavana wa Jaluo wala sikuli kwa gavana yote. Magavana wote wamechaguliwa Luo Nyanza wote isipokuwa James Bob Orengo, wote watatu. Kisumu wako Noko na Raila Odinga. Mke wa Nyong'o anatoka Sakwa. Gladys Wanga ni Okoo, ni kazi ya kina Raila Odinga, anatoka Sakwa. Ochilo Ayacko ni ukoo wa kina Raila Odinga, wote ni Sakwa. Hakuna maendeleo inafanywa Kisumu, hakuna maendeleo inafanywa Homa Bay, hakuna maendeleo inafanywa Migori. Wajaluo, kuna jamaa alitudanganya muda mrefu ni Mjaluo, si Mjaluo. Huyu jamaa ni Mluhya halisi. Enda usome historia ya Sakwa, ndio ujue Sakwa si Wajaluo bwana. Tumetumika muda mrefu kudanganywa bwana. Wajaluo ndio wanauliwa wakati ya maandamano kwa sababu gani? Mwenye ako mbele si Mjaluo, hana haja na nyinyi. Afadhali mkufe, yeye apate kenye anataka. Ujiulize, kwa nini kampuni zote yenye yuko Nyanza hakuna kitu inafanya? Angalia Babu Owino Mjaluo halisi anapigwa. Babu Owino Mjaluo halisi anapigwa, anahangaishwa. Tom Ojienda Nyakach Luo halisi anahangaishwa Tom Ojienda. Angalia James Bob Orengo Ugenya anahangaishwa kwa sababu gani? Wao ni Wajaluo. Sasa Waluhya wameungana pamoja kupiga Wajaluo kwao. My friend, ODM waende. Tumechoka na mambo ya watu kukuja kutupanga bwana. Fuata historia ya mtu ndio ujue kwamba tuna blackmailiwa. Fuata historia ya Wajaluo ndio ujue kwamba ule mtu ambaye mnaabudu si Mjaluo. My friend, kwani mtakuwa mmebebwa akili? Angalia Honorable Mheshimiwa Babu Owino. Wale Wajaluo halisi wanafinywa. Angalia Raphael Tuju, Mjaluo halisi amefinywa. Angalia former General Secretary wa TNA Onyango Oloo amefinywa. Angalia Miguna Miguna walidunga sindano wakarudisha Canada. Nini Mjaluo? Bwana Raila Odinga ametumia Wajaluo mrefu. Raila Odinga si Mjaluo, ni Mluhya. Muda sikudanganye. Enda usome historia ya Sakwa. Sakwa iko Kakamega hapa tu. Enda usome historia yao. Muda sikudanganye baba. Mahali imefika kama noma noma. Angalia Mheshimiwa Ali Hassan Joho vile ametumika ward mbaya na hao watu ambao nawaambia si wazuri. Joho alitaka kukua kiongozi wa chama cha ODM, wakapanga mipango ya kuondoa Joho kwa chama ila danganywa kuwa waziri. Kumbe ni mpango ya kuondoa Joho kwa chama cha ODM asikuwe party leader ila peleke Sakwa mwenzake, yule mtu ambaye ameoa kwao. Kwani si Nyong'o ameoa Sakwa? Si nyumba moja na kina Raila Odinga? Kwa nini Orengo hajapewa party leader? Alikuwa anataka, Orengo akakataliwa. Si ujiulize bwana. Babu Owino ametaka party leader, akakataliwa. Si utumie akili. Wewe bado unatuambia hata afuata Raila Odinga, wewe ni kumbafu ya hali ya juu. Bwana, Wajaluo halisi ninawaambia kwamba muondoke katika kwenye siasa ya kumbafu, ya ujinga, ya maskini, ya kung'oa reli, ya kuchoma barabara na kuharibu mali ya watu. Fuatini muda sikudangi munyi ni Mkikuyu. Mkikuyu gani mbaya bwana? Mkikuyu amefanya nini? Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta mtoto wa Mama Ngina amejenga port. Saa hiyo port haina faida kwetu. Ujiulize, Uhuru Kenyatta ametuonea huruma. Amejenga kule pale pale stadium Kisumu.
Kenyatta Stadium. Uone wewe, uone vitu kama hiyo. Twende mambo ya uangalie vile watu wameiba watu. Eh? Alafu wewe unaambiwa ati unajua ya kwamba mimi ni Mjaluo wapi? Kama yeye mwenyewe anasema yeye ni mjukuu ya Nabongo. So tumia akili. Ashakwambia yeye ni mjukuu ya Nabongo. Na Nabongo si Mjaluo. So tumia akili. Wewe bado unapiga makofi hadi Mjaluo mwenzangu. Nani alikwambia? Ninasema ya kwamba wa vijana. TJ Kajwang' kitendo alifanya jana Bomas ni kitendo ya jambazi. Hatuwezi kuwa na viongozi yenye atishia vijana maisha. Anasikika kuna kanda tena anasema na Kijaluo. Goe. Kwani unafikiri sisi ni fala? Hatuwezi kuwa katika kwenye hii karne mtu sasa anakuhusia uoga kwa sababu ameingia kwa serikali. Wangeingia serikali kusaidia Ruto, si kuingia kuharibu jina ya serikali na kuiba mali ya watu. Hatuwezi tolerate uizi wa hali wa juu. Alafu angalia huyu kijana kumbe mtu alisema nywele na akili. Nywele si akili. Mwingine anachana nywele kama mwanamke, akili tu ni ndogo zaidi kama ya kuku. Hadi Kasmuel. Umenunuliwa na pesa ngapi Nosoro? Umenunuliwa na pesa ngapi? Vijana wenzako wameshinda kujoin university, wewe unanunulika kuuza haki ya vijana wenzako. Ati unasema Gachagua must go. Ambie huyu buroka ambaye alikupea pesa, ambie Gachagua haendi. Huyu mdosi wenu buroka mwenzenu ndiye atangulie, ndio Ruto afuate, ndio Gachagua amfuate. Bwana, Gachagua is here to stay. Gachagua is our property. Gachagua is elected, not nominated. Gachagua is not a minister. Gachagua is an elected deputy president of Republic of Kenya, not a member for UODM. Wajamaa, uoga na ukumbavu ambao umeuzia hapo wa Kenya imeisha. Hata saa kidogo unajua Wakikuyu wabaya, tunapiganisha Wajaluo na Wakikuyu. Leo kidogo Wakalenjin wabaya, si ni huyu Ruto ndio Raila ametuhangaisha na hapa Kenya. Akiambia Ruto ni mbaya, Ruto ni mwizi. Si huyu Raila moja tu. Sasa wamegeuka, sasa Ruto ni mtakatifu, Gachagua ndio mbaya. Hatutaununua kwa bila ambayo tumeuziwa. Vinyangarika wote wa KANU wakanyaga nje. Raila amekuwa general secretary wa chama gani? Chama cha KANU. Akabomoa KANU tutuo tu. Akaingia na Kenya, akabomoa karibu. Ye ni ye tu ni virus tupu. Eh? Alipoingia Jubilee, akabomoa Jubilee, virus tupu. Sasa ameingia UDA, virus, anasumbua kila mtu. Kwani wewe ulichaguliwa kubomoa kila kitu? Lazima tukubalie sisi wote kama taifa mambo ya ukabila ambayo mtu anatuuzia ukabila atununue kwa ukabila ya chama cha ODM. Wakati imefika tumalizane na ODM mapema na waende zao na waende kutulia. Jambo langu ya mwisho, nataka kuomba jamii ya Western Region, naomba Waluhya. Waluhya mko na viongozi wawili wazuri sana. Mko na George Natembeya na muko na Eugene Wamalwa. Fuateni hao viongozi wawili na uzuri wa kwa chama moja DAP. Mwachana hii mambo ya ODM. ODM ni chama cha tapeli ya kutengeneza pesa. Kaeni nyuma ya mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, kaeni nyuma ya mheshimiwa Eugene Wamalwa. Watu safi, hawana corruption. Alafu ya tatu, mbunge wa Saboti Caleb Amisi, ingeni katika kwenye hiyo gari, songeni mbele, mwache kudanganywa na watu hawa watapeli bwana. Kuna watapeli wamezunguka tu hapa anakuambia ODM ni a democracy. Democracy gani? My friend, wakati imefika Waluhya, simameni imara, muame kwa ODM. Tengenezeni chama chenu, mfuate George Natembeya na mfuate Eugene Wamalwa na mfuate Caleb Amisi, mutengeneze chombo moja, muondoke kwa ujinga ya UDA, ujinga ya ODM. Hizo ni vikaragosi ya watu kutajirika. Mwache kupangwa bwana. Kenya tunapoteza, wanatengeneza pesa. Pesa zetu zimebebwa kupelekwa nje. Gachagua is here to stay. Kama hujazoea Gachagua, anza kuzoea Riggy G. 2025 zoea. 2032, 2027 zoea Gachagua mapema. Hadi till 2032 zoea Gachagua. Tunaongea vibaya hivi, hii ndio sisi. Hatuna urembo, hatutaki mazuri. Mbinguni inataka watu wabaya na wazuri. So sisi tunaenda jehanamu na Gachagua. Hiyo ndio tunaongea. Zoeni Gachagua mapema bwana.
Asante, asante. Mambo ndiyo hiyo. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba.